Katika jina la Yesu aliye hai, ninakuja mbele zako unanisikiliza na kunitazama. Ninaitwa Mchungaji Shukrani Willisoni kutoka katika madhabahu ya Salvation International Christian Center iliyoko Vwawa Mbozi, mtaa wa Ilolo, katika kanisa zuri la Pentecost Holiness Association Mission. Ninakuletea kipindi cha ukombozi. Karibu sana uweze kunisikiliza jioni na majira haya. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na kabla sijaendelea, wacha nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu na uweza, ninaomba na huyu anayenitazama na kunisikiliza wakati huu, Mfalme Roho Mtakatifu, karibu tuhudumie, nenda kahudumu pamoja nami katika jina la Yesu. Nenda kazungumze na maisha yake, nenda kazungumze na baba huyu na mama huyu ananisikiliza na kunitazama. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, sema amen. Mungu akubariki. Leo nitazungumza neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 9 na ule mstari wa 10. Nitasoma, tutajifunza neno la Mungu katika kitabu hiki cha Mathayo Mtakatifu sura ya 9 na ule mstari wa 18. Somo langu leo hii nasema yaliyokufa yanaweza kuwa hai tena. Yaliyokufa yanaweza kuwa hai tena. Basi fuatana pamoja nami na Mungu akubariki. Mathayo Mtakatifu sura ile ya 9 na ule mstari wa 18. Biblia inasema, alipokuwa akiwaambia hayo, tazama, akaja kiongozi mmoja akamsujudia akisema, binti yangu sasa amekufa, lakini njoo uweke mkono wako juu yake naye ataishi. Nitaruka hapo na mstari wa 19 inasema, Yesu akaondoka akamfuata pamoja na wanafunzi wake. Nitaruka hapo, nitasoma mstari ule wa 23. Biblia inasema, Yesu alipofika nyumbani kwa yule kiongozi, aliona wakipiga filimbi na mkutano wakifanya maombolezo. Akamwambia, ondokeni, kwa maana msichana hakufa, amelala tu. Wakamcheka sana. Lakini mkutano walipoondoshwa, aliingia akamshika mkono yule msichana akasimama. Habari hizi zikaenea katika nchi ile yote. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma neno hili nikisema kwamba yaliyo hai, yaliyokufa yanaweza kuwa hai tena. Mungu ni Mungu yasiyowezekana. Mungu ni Mungu ya yasiyowezekana. Mungu ni Mungu yaliyoshindikana. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema palitokea kiongozi mmoja. Kiongozi huyu alikuwa kiongozi wa dini, alikuwa kiongozi wa dini fulani, lakini aliposikia habari za Yesu akaamua kuchukua hatua. Baada ya kufiwa na binti yake, akakata rufaa, hakukubali binti yake aende akazikwe. Biblia inasema akamwendea Yesu, akamwambia Yesu, binti yangu amekufa, lakini nakuomba ukaende ukaweke mkono juu yake, naye atapata kuishi. Mstari wa 23 Biblia inasema Yesu alipofika mahali pale aliwakuta wapiga filimbi msibani. Watu wanapiga filimbi, wengine wanacheka, wengine wanalia. Ni kawaida kwenye msiba, unapoona kuna kuwepo wengine wanacheka, wengine wanalia, muziki, wengine wanacheza na namna nyingine mbalimbali, namna mbalimbali ya kufariji wafiwa. Lakini wanakuwepo wengine wanaofurahia,